Kufuatia uongozi wa Kanisa Anglikana Jimbo la Tanzania kuandaa kongamano kubwa la wahudumu wanawake zaidi ya 200 waliokutanishwa mkoani Tabora kwa lengo la kuwawezesha kielimu, kihuduma na kijamii, ambapo mbele ya kamera za chaneli ya mtandaoni ya Banda Media wahudumu hao wameeleza hisia zao.
Tukio la kihistoria kwa mara ya kwanza Kanisa Anglikana Tanzania kuwakumbuka wanawake wachungaji pamoja na watawa. Tumekuwa na kongamano la kihistoria la kwanza kabisa kwa mwaka huu 2026 na tumemwona Mungu. Tumekutanikia hapa Tabora, Dayosisi ya Tabora, na tunashukuru kwamba wametupokea wenyeji wetu. Tumejifunza mambo mengi, tumeshare mawazo mbalimbali, lakini pia masomo mengi tumejifunza. Tumekuwa na michezo mbalimbali ya kukimbiza vijiti, kucheza mpira, mazoezi mbalimbali, lakini pia tumeshare mawazo mbalimbali katikati ya wachungaji, namna ya changamoto na namna ya kuzitatua tunazokutana nazo kama wanawake wachungaji pamoja na watawa. Lakini pia tumetiwa moyo, tumejifunza mambo mengi kutoka katika neno la Mungu, namna ya kuisikia sauti ya Mungu, namna ya kutweka mpaka kilindini, kuvumilia hata kama tunakutana na changamoto mbalimbali.
Tumefika katika eneo la Livingstone, tumekwenda kuona mambo mengi ya ndugu yetu ambaye alipambana kwa ajili ya utumwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hata tulipoingia tumekutana na vitu vingi, tumeona hata ule msalaba alipozikwa ni chuma kizito ambacho kina kilo nyingi zaidi. Tunamshukuru Mungu, hayo yote tulikuwa tukiyasoma, lakini sasa leo tumeona kwa macho yetu, tumeshuhudia ukuu wa Mungu. Lakini bado tumeona picha nyingi, tumeona ngozi ambazo walikuwa wakilalia, tumeona viatu vile ambavyo walikuwa wakivaa. Hata nimeweza kukaa kwenye kiti cha Livingstone.
Kitu ambacho nilikuwa sikijui nilichokiona, kwanza nimetambua kwamba jengo hili ilianza 1857. Pia nimeona picha mbalimbali, hasa kitanda alichokuwa akilalia David Livingstone pamoja na kiti ambacho alikuwa akikalia. Na katika majengo haya nilichokitambua kwamba jengo hili limejengwa na udongo na ni jengo ambalo limedumu kwa muda mrefu sana. Na pia nimejifunza kwamba jengo hili haliwezi likabomoka, na endapo likiwa na dalili ya kuharibika wanalifanyia marekebisho au matengenezo. Na nilichojifunza katika zama za kale au kwa wakati huo, vitu vya zamani vilikuwa vya muhimu na vya thamani sana, na ndio maana bado vimehifadhiwa mpaka leo tukiwa tunavitazama na kuvishuhudia kwa macho yetu.
Kupitia fursa hiyo ninayo furaha kubwa kwa sababu tumejifunza mambo mengi ambayo tumeelekezwa kupitia maaskofu wetu ambao wamepata nafasi ya kuwa wakufunzi katika kongamano hili. Lakini pamoja na mambo mengi tumeweza kwenda uwanjani kufanya mazoezi kama wachungaji pamoja na watawa, lakini baadaye tumepata nafasi ya kuwepo katika jengo la kale hapa Tabora, na katika kuwepo hapa tuna vitu vingi tumejifunza. Tumepata historia ya Livingstone, namna ambavyo alikuwa na uchungu na huduma na injili ambayo Mungu ameweka ndani mwake kama mzigo. Lakini tumeona historia ya watumwa, namna ambavyo walikuwa wakisafirishwa na namna ambavyo walikuwa kutoka sehemu mbalimbali na kufika mahali hapa. Tumeona chumba ambacho walikuwa wanakaa, lakini kitu ambacho nimejifunza ni kuona mavazi ambayo walikuwa wanatumiwa zamani ambayo ni ya magome ya miti, lakini pia nimeona jembe la zamani ambalo mimi sijawahi liona. Kwa hiyo katika hilo na kupata nafasi kuwepo katika kongamano hili, nimepata nafasi ya kujifunza pia na historia. Nilikuwa nikisoma tu katika vitabu shuleni habari ya mambo ya kale na historia za Livingstone pamoja na mambo ya utumwa, lakini leo nimejionea kwa macho katika mahali hapa.
Imekuwa baraka sana, na ujio wa wachungaji wanawake katika dayosisi yetu ya Tabora umetu encourage kwa kiasi kikubwa sana. Yaani umetia hamasa kwa wadada na wakina mama ambao wanasikia msukumo wa kumtumikia Mungu katika nafasi hiyo. Jambo la kwanza ambalo nimelisikia kutoka wakuu wetu, miongoni mwa yale ambayo wametufundisha kwa kweli ni sisi wanawake wachungaji kujitambua kwamba na sisi ni watumishi wa Mungu. Ukiacha ile dhana ya zamani au ya siku za nyuma kwamba mwanaume ndiyo alitakiwa kusimama kama kiongozi wa kiroho, lakini kwa kweli hata sisi wanawake Mungu ametuita pamoja na wanaume ili tumtumikie Mungu kwa furaha. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wanawake wenzangu, wahudumu wenzangu tunaoendelea kumtumikia Mungu, tuwe na ujasiri, tuwe na bidii, tuwe waaminifu kwa Mungu, kwa maisha yetu, ili ushuhuda wa Mungu Uendelee kujengwa kutoka kwenye maisha yetu kuwafikia watu wengine.
Kwa majina naitwa Kasisi Mariam Yanix kutoka Dayosisi ya Central Tanganyika, Dodoma. Na kuna nikiwa na nguvu kubwa, kwanza nikijiona sio peke yangu ninayepitia changamoto, ni wanawake wengi, lakini pia tumefundishwa katika namna ya kuomba ili kutatua hizo changamoto, kuomba. Lakini kanisa limekuwa upande wetu kwamba litatusaidia, litatusikiliza, na nikiwa na nguvu mpya nikiamini kwamba kazi itakuwa nyepesi kuliko mwanzo.
Hili katika mkutano huu, nitakapotoka mahali hapa, ninaamini kabisa nitakapoenda parishini nitaenda kufanya kwa zaidi, lakini pia na kwa furaha, na hasa katika yale ambao wakati mwingine yanakuwa yanakatisha tamaa, ninaamini kabisa nitaenda kufanya vizuri, na maana ninajua niko na Yesu Kristo mwenyewe ambaye amenituma, maana kazi tunaoifanya sio ya.
Nazo kama wachungaji. Changamoto kubwa, wanatazama wanamke, hawatazami huduma hawa wa baba, na ndiyo maana imefika wakati wanadharau wanawake, lakini hata sisi wanawake pia tuna huduma kama wao. Lakini nafika mahali
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Canon Captain Martha Edmund Mganga kutoka Waskofu wa Kiteto, na ninahudumu katika parish inayoitwa St. Max Mirerani. Niko hapa Tabora kwenye kongamano la wanawake wachungaji pamoja na watawa. Kufika kilindini ni safari iliyo ndefu sana yenye kuhitaji tumaini na nguvu na ujasiri mkubwa ili uweze kufika kilindini. Na kilindini kwa lugha ya kiroho ni kwamba tumeitwa tukamtumikie Mungu, sio katika mazingira marahisi tu, lakini hata katika mazingira magumu. Na zaidi sana tukizingatia kwamba sisi ni wanawake na kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto za mifumo dume, kuna changamoto za kimazingira, kuna changamoto hata za kutokubalika wanawake kwa wanawake. Lakini neno la Mungu linatuhimiza kwamba tweka mpaka kilindini.
John Israel, Banda Media, Tabora, Tanzania.